Chukua chakula chako.
Malizia tu mzee.
Malizia tu.
Malizia tu.
Nimalizieni, nimeniambia niwashikie.
Aka.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Haki ya Mungu. Huu mwezi uishe huu kwanza nikipige service gari yangu. Niwalete wanangu nende nao beach. Maana mwezi huu kidogo biashara imekuwa ngumu. Kisha mwezi wa Ramadhani, Idi mosi, Idi pili, Idi nne, naenda kuipiga service. Mke wangu napata hela duniani. Accelerator tu ndio imesumbua, accelerator tu kidogo. Sio mbaya. Kwanza mwezi wa Ramadhani unatakiwa utulie na mkeo nyumbani. Sio unatembea tembea babani na migai tu. Mnapigana pena overtake. What happened? Na nani bibie? My dear. Njoo mke wangu. Ndiyo.
Mimi nikajua ushaondoka mwenzio.
Yaani nilikuwa nafanya kidogo kuangalia angalia usafiri wangu, maana da usafiri unanisaidia sana, lakini kuna problem kidogo. Enje kitapambu kidogo ina problem. Lakini baada ya sikukuu ino problem. Nitaipiga servisi na kupeleka zangu bichi, Coco Beach. Kwa Silemi yangu kale bonge la samaki kwa raha zako.
Wazaramo kwa sifa nyie, kwa kujisifia tu mko vizuri. Sije siku ya Idi ukaanza kuingia mitini.
Wewe kakwambia nani?
Hamtaki kuongeza mke wa pili nyie, mnaaminika?
Kwa wewe niongeza mke wa pili, nimekosa nini mimi?
Na mimi ndio wa kwanza na ndio wa mwisho.
Habari ndio hiyo. Sasa sikia, mimi nafanya kitu kimoja, naenda kibaruani mara moja.
Hai, niambie.
Naenda kutafuta maisha, ninunue futari na kila kitu tupate kufuturu jioni pamoja na daku. Lakini kikubwa zaidi kwanza nataka nipitie masjidi kwanza, msikitini. Niende kwanza msikitini nikaswali, nikimaliza kuswali, halafu ndo direct moja kwa moja niende nikatafute futari.
He wallah, mume wangu mimi nafurahi ukiniambia swala ya kwenda msikitini, funga na swala mume wangu.
Umenielewa vizuri mke wangu? Ndio maana yake na mimi ndio.
Mwenyezi Mungu anakupunguzia yale madhambi yote, anakufutia, anaanza upya.
Umeona eh?
Kwa hiyo mume wangu ukifunga fanya na ibada.
Yaani unaponiona mimi ndo zangu, lazima nifunge na kuswali, nifunge na kuswali.
Mashallah mume wangu, najivunia kukupata wewe.
Umeona eh? Na mimi pia najivunia kupata mwanamke mrembo mwenye hekima zake na busara.
Nashukuru Mungu wallahi.
Umeelewa? Basi siwezi nikakudanganya mpenzi wangu, kama nilivyokuambia. Baada ya sikukuu kisha nitaipiga service au kabla ya sikukuu, hasa baada ya sikukuu. Nikupeleke Coco Beach ukapate la duniani kwa Slemi Hogo, bonge la samaki kama mlima.
Wazaramo kwa sifa, kwa kujisifia nyewe mko hodari. Sasa inafika siku ya sikukuu huonekani nyumbani. Mimi unanifurahishaga tu hapo mume wangu unaponiambia unaenda msikitini.
Ndio.
Funga na swala.
Ndio.
Ili kupunguza dhambi zako Mwenyezi Mungu akurehemu lazima uswali na kufunga.
Inshallah ndivyo ninavyofanya mimi.
Na mimi mume wangu wallahi sichoki kukuombea mume wangu. Yaani kila utakapotembea jua una dua zangu.
Inshallah.
Basi haya.
Inshallah mke wangu.
Naomba ukienda kusali na mimi usiache kuniombea mume wangu. Maana mimi kila nikifanya sala na kuombea.
Kila mtu ataomba mwenyewe, isipokuwa usijali. Mimi kuswali na kufunga ndo ninapopenda. Sasa sikia. Shika simu yako usije nikajisahau. Usije nikajisahau bure. Sasa sikia, nimezunguka zunguka ina tatizo. Tatizo kubwa sana, kuna injector pump moja pale kidogo ina problem.
Oh.
Kwa hiyo baada service tu no problem.
Basi sawa.
Nakupeleka Coco Beach.
Usichelewe basi kuleta iftari mume wangu.
Kwa asilimia yako kale bonge la samaki yani. Ila kwa kweli.
Haya sawa.
Haya, mimi nenda masjidi kwanza.
Ukitoka msikitini mume wangu naomba uwahi iftari kuleta.
Kwanza first masjidi, halafu naenda kutafuta futari pamoja na daku.
Basi haya. Haya sawa.
Unapenda samaki gani we?
Hata kuleta sangara, kuleta satu sawa. Yoyote wewe mboga utaona nzuri yote leta ya daku.
Tapata samaki aina hapa hapa.
Haya baadaye.
Haya, wacha niwahi msikitini mke wangu.
Haya.
Kabla sijaenda msikitini kwanza nikawasalimia majirani zangu. Niwasalimie majirani. Maana majirani ndio ndugu zako. Nijue kwamba wameamkaje, wamelalaje.
Sema chumvi kati ya nyingi.
Majirani hodi. Mama majirani zangu hodi. Hey, jamani.
Karibu.
Karibu.
Karibu kwanza.
Sema jamani, nyie wote hamjafunga umwe.
Karibu.
Jamani. Sasa mbona jamani
Sisi tuna kazi ya swaumu hapa.
Saa 2 ndio maana saa 2.
Karibu mzee.
Nikifika sasa si shida jamani.
Karibu.
Ndio maana nyinyi hamjafunga.
Leo tu. Leo tu.
Familia nzima nyinyi hamjafunga.
Sisi tuna kazi ya swaumu tu.
Si Waislamu nyinyi. Alafu upishi huu aliopika huyo, aliyopika kajitahidi.
Karibu.
Kazi imenyoka.
Mimi nimefunga sema ndio basi, ngoja kwanza nimwangalie huyu mpishi. Yaani haki ya Mungu. Alafu huyu mpishi huyu.
Karibu mzee.
Ana hatari.
Ndio maana kwa nini hamjafunga mnakula tu.
Karibu.
Nipo.
Sasa wewe mimi nimefunga sana nilazimisha nile bibi.
We kula tu.
Mimi naangalia mapishi, mbona mpishi wa hatari huyu?
Sina kaza kazia.
Sema kazi ya tu swaumu hapa.
Wewe ndio umepika wewe. Jamani mimi nakazia lakini sasa hiyo confidential issue jamani. So tena mnasema mzee kafungulia kuna hapa mimi nakazia tu kidogo ila ni confidential issue.
Ndio.
Usijali mzee wangu, tupo wengi. Mwenyewe hapa nipo kwenye wiki zangu ndio maana sijafunga.
Au mpishi huyu noma.
Viazi vimenyoka. Viazi vimenyoka.
Wewe kila mwaka ufunge.
Hamna, leo tu niko kwenye wiki zangu.
Jamani tufungeni jamani, tu tunafunga, tunapunguza madhambi.
Tuseme
Ndio.
Kesho tutafunga.
inshallah tutafunga.
Tufunge funga jamani, lakini mpango unapokula kula huu kila siku. Na mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Ramadhani kula kula kubaya.
Sana.
Alafu kuzingatia na umri mlionao.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Sasa ni simanza zamani, simenimalizie basi jamani. Ni simanza zamani nini?
Sawa mzee wangu.
Simwakuta nini?
Haya.
Wewe vipi na wewe?
Sawa.
Alafu unapenda kula wewe? Mwezi wa Ramadhani huyu unapenda kula huyu.
Mna kwanza leo mimi nafunga ndo kwanza leo.
Ina kwa kweli.
Kwanza leo.
Tumekazia tu swaumu hapa.
Lakini sasa jamani kama nilivyosema, mimi mke wangu anajua nimefunga sawa. Hiyo ni kwa jirani huku sio mbaya.
Kwa nikamwambia.
Nasema msimwambie wewe na kimbelembele. Midevu kama umekaa vibaya unawazimu nini? Jamani huyu mpishi mimi nitamlipa huyu.
Kweli utalipa.
Akampikia hata daku mke wangu nyumbani. Hivi mpishi nani?
Mbona kama nasikia sauti ya mume wangu? Sio yeye kweli huyu? Sikaniaga nenda msikitini huyu jamani.
Yaani mimi huyu mpishi haki ya Mungu kusema kweli, naweza nikamlipa. Jamani mpishi anapika huyu.
Yaani sauti yake kabisa, huyu atakuwa ndo yeye huyu.
Si kabila gani? Si Mzaramo sijui, si Mdengereko.
Yaani sauti yake kabisa ijua.
Mama mtoto.
Karibu.
Jirani. Wewe mwanaume uko huku?
Achukua chakula chako.
Malizia tu mzee.
Malizia tu.
Malizia tu.
Nimalizieni, nimeniambia niwashikie.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mwanaume huna haya, umekosa uso wa haya na aibu wewe.
Nawashikia hii chakula chao nimewashikia.
Hivi unajua kama wewe mtu mzima kireja unajijua lakini?
Mtume roho yangu.
Kilichokuleta huku ina maana hapa ndo msikitini. Kule tumeagana mume wangu vizuri. Mke wangu nenda msikitini, nenda masjidi. Hapa ndo msikitini.
Chakula chenu.
Weka hapa chini bwana. Haya, weka.
Kwa hiyo nyinyi mnamwangalia kabisa mzee wenu amekaa hapa, anakula kabisa hadharani mwezi mtukufu kama huu.
Kasema hajafunga dada.
Jamani mimi nimekula, jamani mimi nimekula, mimi nimekula mimi jamani nimekula mimi.
Yeye kasema hapo jamani, niacheni kazi saumu na mimi. Si tumemwachia. Sawa, hatuwezi tukamnyima mzee wetu.
Ulivyoondoka kule nyumbani tumekubaliana uje huku kuja kufanya hicho unachokifanya hapa mume wangu eh. Mbona unanidhalilisha wewe mwanaume wewe? Huna aibu kabisa wewe mwanaume. Yaani huishi kumdhalilisha.
Nimemshikia tu chakula.
Umemshikia, haya endelea kula, endelea. Maana si unaona kama mimi na nanilii sijaona au mimi nakuzuria, si ndio? Huna aibu kabisa, unanidhalilisha kila siku ya mwanaume. Mwanaume mroho wewe. Haya ukimaliza urudi nyumbani na kusubiria. Maana huna hata aibu, yaani umeomba uso wako huu hauna hata aibu we baba.
Unanisema kama mtoto mdogo. Nisema maisha tena mke wangu, sema maisha tena. Mkubwa akikosea asemwi sana.
Sasa endelea kula, tutakutana nyumbani.
Jamani. Jamani mwe.
Ndiye basi nimalizie
Sasa mnacheka cheka nini? Nyinyi kwanza mikobe nyinyi. Familia nzima ndani hata mfungi mikobe mnakula kula ovyo tu. Waislamu kabisa wanaitwa Abubakari. Mnacheka nini leo ni paki kajogo. Mimi nisema jaribuni mpaka na mimi nimefungulia. Hii familia hii haina lolote, ina mizambi mpaka makalioni. Pumbavu. Hii juisi ya nani?
yangu.
Yako hiyo vipi? Mimi nimekula bila juisi nilikuwa matatizo.
Wewe umesema umefunga.
Jioni nimwangalia nani? Muislamu mzima kufunga alifungi, kutwa linakula ovyo, kutwa linakunywa mijuisi.
Lakini mzee umesema ndo msikitini.